Mkutano wetu utakuwa siku 14 na pia kuna uwezekano wa kuongeza wiki nyingine tukawa na siku 21 kama Roho wa Bwana itampendeza hivyo. Mkutano wetu utakuwa na masomo mbalimbali na tutaruhusu maswali ya watu wa dini zote. Tumeshapeleka barua kwa makanisa yote yaliyo jirani, kwa maana ya madhehebu yote ya kanisa yaliyoko jirani na Mlamleni na misikiti yote ya Mlamleni jirani na Mlamleni. Tumeshapeleka barua za mwaliko ili tuweze kujadiliana yale mambo ambayo tunahitaji kuyatambua ili tuufikie uzima wa milele. Kwa nini tunafanya hivi? Tunazo dini kubwa mbili ambazo zenyewe wanahitilafiana au wanahitilafiana katika mafundisho mbalimbali, Wakristo na Waislamu. Wakristo wana madhehebu mengi, lakini wanaunganishwa na Yesu Kristo. Kama wanazo hitilafu, ni hitilafu walizo nazo ni zile ndogo ndogo zinazotokana na namna ya kumtumikia, kumfuata yule waliyemwamini, yaani Yesu Kristo. Hizo ni tofauti ambazo haziwezi kusababisha wabaguane, wachukiane, wasipendane, wasishirikiane, kwa sababu wote wanamwamini Yesu. Hivyo hakuna sababu ya kuhitilafiana. Na Waislamu nao wana madhehebu mengi vile vile, na Mtume Muhammad alishawahi kusema wakati wa uhai wake ya kwamba baada yake yeye kutatokea na makundi 72 ya dini ya Kiislamu, lakini katika hayo makundi mawili tu ndio yatakayoingia peponi. Kwa hiyo Muhammad alishaongea habari za kuwa kugawanyika na kuwa na makundi mbalimbali, na ndivyo ilivyo leo. Yapo makundi mbalimbali kwa maana ya madhehebu mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Wenyewe wanahitilafiana namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wao Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanaunganishwa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wote wakimtumainia, wakimkubali na kumwamini kwamba ndiyo kiongozi wao aliyewafundisha kumtumainia Mwenyezi Mungu na kuifikia pepo. Kwa hiyo tutakuwa na masomo mbalimbali. Masomo tutakayokuwa nayo, moja ya masomo ni uungu wa Yesu. Hawa watu wawili Wakristo na Waislamu wanatofautiana sana, wamelumbana sana kuhusiana na Yesu kuwa Mungu wa kweli, na itilafu hizi zinatokana na kuwa na vitabu viwili vilivyo tofauti, na dini zote mbili kwa maana ya Wakristo na Waislamu ni dini ngeni katika nchi ya Tanzania. Uislamu unatoka Saudi Arabia.